Karibuni wapendwa wafuatiliaji wa FYP Marketing, na katika siku ya leo tumerudi tena, na leo tutakwenda kuonyesha jinsi ambayo unaweza kutafsiri lugha yoyote ile. Mfano umetumia SMS na mtu, inawezekana ni WhatsApp, Facebook au sehemu yoyote ile, ukaweza kutafsiri tu kirahisi na ukawa na chat naye kawaida na ukawa na unatuma kwa lugha ambayo na yeye anaielewa. Cha kwanza usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kusupport na kukaa karibu na channel yetu ili kupata taarifa pale tunapoachia video mpya. Cha kwanza utatumia app moja, tunatumia app inaitwa Hi Translate. Hi Translate mara nyingi hizi app huja moja kwa moja kama unatumia simu ya Infinix, mara nyingi huja kwenye simu za Infinix Hi Translate, na kama unaweza ukaingia Play Store na ukatafuta Hi Translate. Ni simple sana kuitumia hii app. So ukisha download hii app ambayo inaitwa Hi Translate, utaifungua, utai open ya kama hivi, utakuta option kama hizo utaziona hapa. Sasa unafanya nini sasa hapa, au nifanye nini niweze kutafsiri au kutranslate lugha yote ambayo, mfano nimetumia SMS, mimi sijui Kiingereza, mtu ametumia SMS kwa Kiingereza, naweza vipi kutafsiri nielewe kwa Kiswahili, na naweza vipi na mimi kuandika kwa Kiswahili nikamtumia kwa Kiingereza? So kwanza kama unavyoona hapo, unatakiwa uweke settings mbalimbali kama hapa. Hapa my language unatakiwa uweke lugha yako. Lugha yako, mfano let's say unazungumza Kiswahili tu, unatafuta lugha hapo, unaweza ukachukua lugha nyingi sana hapa. Inabidi ujue jina la lugha ambayo mtu pia amekutumia. So ukishajua unajua lugha fulani, unaichagua, mfano Kiswahili hapa. Ya, unatakiwa sehemu zote uweke Kiswahili, Swahili, Swahili. Ukishafanya hivyo, unatakiwa kama unavyoona hapa kuna button fulani kama ya kuwasha hivi. Hiyo hapo nyeupe. Hiyo sasa kazi yake ni kwamba utaiclick. Kisha click moja kwa moja utaona watakuletea kuna kidude fulani hiki hapa. Ngoja nikuonyeshe. Ukishaiwasha kama unavyoiona imekaa kwa hapo. Unaona hiyo hapo. Sasa hii ndio tutaitumia hii. So ukishawasha tu hivyo utarudi mpaka utakwenda kwenye simu ambayo mtu amekutumia hiyo SMS ambayo wewe huelewi, mfano ni lugha ambayo wewe hujui. Kwa hiyo utatakiwa kufungua, kama ni WhatsApp yako umetumia kwa WhatsApp, utaifungua WhatsApp yako kama hivi. Kisha ifungua WhatsApp yako, utatafuta sehemu ambayo wewe unataka kutranslate. Ngoja nitafuta kwanza group moja. Okay. Kama unavyoona, ukitaka kutranslate sasa, samahani nimetoka kwenye ile group kidogo tu. Ukitaka kutranslate lugha yote, kama unavyoona mimi nataka kutranslate hapa. Hapa kama unavyoona, nataka nikuonyeshe hii SMS ambayo imetumiwa. Na inaweza kuwa SMS hata ikawa ndefu kiasi gani, hata ikawa ni kwenye website yoyote ni ya Kiingereza unataka kusoma, unaweka tu hivyo afu tunakwenda sawa. So utakishika hichi afu utakiwekea kwenye sehemu na moja kwa moja utaona ametranslate. Unaona? Utakuwa unaona translate. Nadhani utakuwa unaona. Sina option ya kukuonyesha kuchukua kuonyesha mkuki, lakini nadhani utakuwa umeona. Kuna sehemu ya chini ambayo imeandikwa na maandishi meusi, hapo ndo yenyewe ilivyoandikwa. Hapo ambapo imeandikwa na maandishi ya blue ndo ambapo umesha translate. So sasa nimeshaonyesha jinsi gani unaweza kutranslate. Sasa je, nawezaje sasa na mimi kuandikia SMS na akaelewa kwa lugha ambayo yeye anaijua? Ukishajua kwamba amekuandikia kitu fulani, utarudi kwenye ile app Hi Translate. Guys, msisahau kusubscribe kwa ajili ya kutusupport na kutunga mkono. Ukishafika hapa, nadhani tulifika kwenye interface kama hii. Kwa hiyo utatakiwa kuingia kwenye sehemu ya pili kwenye new tab hapo. So uta click, kisha click hapo moja kwa moja utabonyeza kwenye ubao huu hapa, yaani utagusa tu word, phrase or sentence, hapo uta click, kisha itakupa option ya wewe kuandika chochote kile. Sasa kama wewe umeshamuelewa kwamba amesema kitu fulani, kwa hiyo unataka sasa kumwandikia, utaandika kwa Kiswahili, mfano nimekuelewa, nimekuelewa, nitatuma hivi karibuni. Kwa hiyo ukishafanya hivyo utabonyeza kwenye sehemu hii hapa, kama unavyoona hapo imewekwa English. Hapo utaklik, utakwenda kuchagua lugha ya yule mtu ambaye unataka kumtumia, yani Hiyo au yani hiyo SMS ambayo unataka kumtumia, unataka hiyo kwenye lugha gani? Kama ni French unachagua French, kama ni English tu unachukua English moja kwa moja. Kwa hiyo ukishafanya hivyo utabonyeza kwenye hiki kisehemu, kuna kama kimshale fulani hapa, kuna kimshale maeneo haya. Kwa hiyo utatakiwa ukiklik hiyo kimshale, na kisha kama data ipo wazi, kama umefungua data itakuonyesha. Na hii ni baadhi ya misimu fulani ambayo nimejaribu kubadilisha kama unavyoona hapo. Hapa nimeandika kijana mweusi anajiuliza nifanyeje, kama unavyoona hapo. Kwa hiyo wakatranslate wakaniletea maneno hapo. Kwa hiyo ukitaka kuchukua unafanyaje? Kuna sehemu hii option. Hii option hapa inakwambia, yani ukisha click hapo moja kwa moja ataanza kukusomea wao, yani AI robot itasoma hapo. Na kama unataka kuchukua sasa haya maandishi, yani kucopy, utabonyeza, utaklik hapo, utakopi. Na kisha kama unataka kumtumia yule ambaye alikuwa amekuuliza swali, unaweza ukaenda na ukamtumia yule ambaye alikutumia, na umesha translate kwenye lugha ambayo yeye anaifahamu. Kwa unakuwa na paste tu na tayari unamtumia. Kwa hiyo ndio hivyo. Usisahau kusubscribe guys, na pia unaweza kupendekeza video yote ambayo unahitaji tuweze kutengeneza. Sema comment ipo wazi kwa ajili yenu. Unaweza kutoa comment unataka tutengeneze content ya aina gani. Long time hatuweki content, lakini support zenu zikiongezeka ndivyo ambavyo tutazidi kuweka na sisi content nyingi. Tukutane katika wakati mwingine.